Yes, Bongo ni mchongo na leo tunaletea mchongo huu. Foxe TV tupo na producer mkubwa sana S2kizzy, anafanya mambo sana aka Zombie au vipi? Leo kafanya balaa kubwa sana, anafunga mwaka kwa surprise nyingi nyingi. Nadhani umeona umati wote wa watu hapa wamekuja kurekodi ngoma kali kali kibao kutoka kwa mkali S2kizzy. Mambo vipi blaza?
Shwari kama kawa.
Kama kawa. Naona mwaka 2021 imekuwa bomba sana kwa upande wako.
Haya, nashukuru Mungu. Yeah, man.
Na hili ambalo umeamua kulifanya mwaka huu na kufunga mwaka huu, ni yote hii ni mafanikio ambayo umeyafanya kwenye muziki wako?
Yeah, naweza nikasema ni tunatafuta kitu kizuri, mafanikio tunayopata kidogo tuna share na vijana na watu ambao tumetoka wote tumetoka mtaani. Kwa hiyo nadhani kujaribu kutafuta solution ya kitu kizuri zaidi na zaidi. Yeah.
Una imani utatoa vichwa vingi sana kwa huu umati ambao
Vingi sana, vingi sana, vingi sana sana,
takriban ya watu wangapi mpaka sasa hivi ambao wamekuja kurekodi?
zaidi ya 300 na kuendelea.
Na ulitegemea hichi kitu labda kuwepo kitu?
Ni sikutegemea watakuwa wengi hivi kwa sababu kila siku wanaenda wanazidi kuwa wengi, wanatoka Morogoro, Shinyanga, Kigoma, Dodoma hadi nje Kenya, wapi, watu ni wengi. So yeah, nadhani wito umekuwa mkubwa zaidi.
Oh. Okay, unaambiaje sasa hivi watu ambao labda walitamani kufika na wapo mbali na vibe kama hili hawajalipata na msimu unaofunga labda
Watu wanabidi waendelee kuja. Sawa, watoto wa kike karibuni sana.
watoto wa kike?
Wapo wachache watoto wa kike kwa sababu unadhani uoga, watu wengi wanahisi tofauti na lakini nawakaribisha kwa sababu this is opportunity, tunasaidiana. Kwa hiyo watu wajitokeze tu. Yeah.
Hiyo imekuwa ni skendo ambayo ni chafu sana na muda mrefu sana kwa msanii kama Abby Chami alisema kwamba kuna baadhi ya maproducer walikuwa wanamtongoza na yeye bado umri mdogo, huenda labda ni ikawa ni chanzo labda watu wengine labda
Ano, unajua pia hiyo inatokana pia wasichana wanakutana na changamoto nyingi, kutongozwa, kutakwa kimapenzi na watu ili wawasaidie. That's why wengi wanakuwa na wazito hata kufanya kitu fulani, lakini mwisho wa siku sisi hapa tupo tuna support na watu kama unavyoona walivyo wengi. Kwa hiyo cha msingi tupate vipaji vikubwa. Yeah.
ushaipata hiyo changamoto labda siku ukamwona msanii wa kike amekuja kurecord na ukampenda akakuvutia?
No. Me hamna. Mimi I'm just working. I'm focused on the work 'cause kazi tu, kwa sababu kazi mimi nafanya biashara.
Kazi tu.
Inabidi tupeane hela. Ili kupeana hela inabidi kusiwepo na mapenzi tena. Yeah.
Umempenda lakini unaogopa kwa sababu ni kazi.
Hamna, siwezi. Mimi na vitu vyangu yani na mambo yangu mengi.
Au huwezi kudate na wasanii.
Ukishakuja studio yani da tunawaza kazi tu. Yeah.
Okay, tumeona ngoma nyingi ambazo unazifanya ni unafanya na watu ambao labda WCB na watu wengi sana wa hip hop umefanya nao pia. Ili kwa upande wako unahisi kuna baadhi ya timu nyingine, unajua kuna muziki, kuna timu, kuna WCB, Konde Gang, King Music. Unahisi timu zingine hizi kwa nini hawaji kufanya kazi labda na wewe?
Hamna, mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Mimi ni producer wa dunia, hela tu.
Lakini watu wanaona kama wewe umebezi Wasafi sana.
Si hamna mtu akinihitaji nafanya kazi. Siwezi kufanya kazi na Wasafi kama wanilipi. Kwa wananilipa ndio maana nafanya kazi. Kwa akiniita msanii mwingine pia na hivyo hivyo pia.
Wanahisi labda tayari labda pale umeshapiga sign pale make Diamond Platnumz achelewi bwana.
No. Producer Wasafi ni Liza, my brother, mixing monster huyo Liza, biggest producer, baddest, so tunashirikiana. Kwa hiyo mimi ni kama producer mwingine. Mimi nafanya kazi na msanii yoyote. Nishafanya kazi na Alikiba, nishafanya kazi na Harmonize. Yeah, kwa ngoma sijatoka.
Okay, S2kizzy unafanya poa sana kwenye pande za hip hop na Bongo Flava pia unapiga vizuri sana. Nataka mwaka huu kwa msanii ambaye wewe kwako unahisi ngoma hip hop imekuwa bora sana kwa upande wako, msanii wa hip hop.
Nyingi sana. Ni nyingi yani. Lunya anafaa vizuri, Moni Central Zone anafaa vizuri, Country Boy, Country Wizzy, My Big Brothers Weusi, Conboi Kanabino, OMG, yani wasanii wengi wametoa ngoma kali kubwa. Kwa wasanii wa kuimba Marioo amefaa vizuri sana, Diamond, Rayvanny, Harmonize. Watu wametoa ngoma, Alikiba albamu yake kali, Mbosso albamu yake pia ilikuwa noma. Kwa hiyo wasanii wote wamefaa vizuri. So mimi na play part as a producer, lakini kuna vitu nakuwa naviona tofauti na mtu mwingine anavyoviwaza.
S2kizzy umekuwa ni mtu wa kwanza sana na kipaumbele sana kupambania haki za maproducer ili ziwe zinaonekana.
Jamaa.
Wewe unahisi changamoto iko wapi?
Changamoto system ya Tanzania haijakaa sawa, lakini system saizi watu wana Majani anapambania sana, shout out kwa Majani P-Funk the goat. So yeah, we good now, tunaenda, vitu vingi vitatokea mwakani.
Aha, turudi hapa kwenye maisha ya uhalisia labda ambao unafanya. Kuna mzozo ulikuwa unatokea kipindi fulani S2kizzy na Baddest kuhusiana na baby mama.
Ah, no, Baddest is my brother, is my homeboy. We good. We brothers, we family. We have been working for now. By the way, ngoma zinakuja Baddest 2022, we coming. Zombie Baddest. Big songs zinakuja, yeah. Kuhusu yeah, tunakuja na project ya zaidi ya moja.
Kwa hiyo tutegemee Baddest na S2kizzy ngoma moja. Kwa hiyo nani ambaye amemwachia sasa mwanamke?
Mwanamke, ah, la, forget about that, man. Tuongelee basi, tunaongelea wanawake.
Yote sawa.
No man, tuongelee kuhusu kazi.
Na sasa hivi una mchumba mpya au?
Sina mchumba mpya.
Upo single.
Niko single, lakini nikipata mchumba nitapata mchumba tena.
Tutegemee 2022 mwe wawili. Maana hii 2021, 2022.
Nitapata 2022 tutakuwa wawili. Yeah.
Na unahisi katika relationship yako au katika kudate unategemea labda S2kizzy kuwa na mtu ambaye ni maarufu?
Inshallah. Ah, no, mtu yoyote ambaye ndampenda, awe maarufu, maskini, tajiri, mdogo, mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, mtu yoyote nikimpenda. So,
Tunaona kuna kijana ambaye pia unafanya naye pia kazi Troni, na leo hii wanakuja maproducer wengine.
yeah, that's my boy.
Unahisi utaweza kuwa handle wote, kuwashika mkono?
Yeah, kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu anachukua nafasi yake. Troni ameshakuwa producer mkubwa tena, sio mdogo.
Fanya kazi kubwa sana.
Kwa wengine pia watakuwepo pia. Yeah, anafanya kazi kubwa, anafanya ngoma, ngoma kubwa ya mwaka huu Sukari nadhani. Ina rekodi kibao kaifanya Tron, so I'm proud of him. He's doing good. Hard worker. Inabidi umuoji pia.
Yeah.
Atakwambia ana vitu vingi noma. Hatari noma, ana madini sana.
Okay, tutegemee nini kutoka kwa S2kizzy, surprise ambayo itakuja?
Big album is coming. A-list album only, biggest album ever. International album. Wasanii wakubwa tu.
Alafu kulikuwa na kundi lako kipindi fulani ulitangaza bwana, vipi utaachia?
Republic wasanii wanakuja, Flex, nani nani, Sanja, Kelly. So it's going down soon. Wasanii wanatoka, wameshashuti mwezi wa kwanza katikati wanaanza kutolewa ngoma zao.
Turudi hapa basi, labda utupe labda kidogo maoni yako kama producers ambao unafanya vizuri na unaangalia kabisa hizi kazi za watu wanafanya poa sana. Unahisi ugomvi wa baina ya mtu fulani na fulani unaojenga mziki? Kwa mfano
Hamna, mimi sipendi maugomvi, ndio maana sina timu. Mimi sipendi maugomvi, napenda wasanii wapendane, wasapotiane, muziki wetu uende mbali zaidi.
una kitu gani cha kumshauri labda Diamond Platnumz na Harmonize kuhusiana na mzozo hapa na pale ambao unatokea?
Ah, mimi sijui kama wana ugomvi, labda wanaongea. Huwezi kujua, labda wanaongea.
Huenda wanaongea pia.
Wanaweza kawa wanaongea pia. Wanaweza kawa wanaongea, wanapiga story.
Kwa hii ni drama tu ambazo za mitandao.
Ah, sasa hilo ni watu wanavyoona wao. Lakini wanaweza kawa wanaongea pia.
Basi wewe kwa jinsi mtazamo unavyoona watu wanavyotazama na wanavyoongea, kwa ushauri zaidi,
Au watu, lakini mimi ninavyojua, mimi naona love tu.
unategemea labda siku moja ukutanisha
Diamond amemtoa Harmonize, alikuwa amempenda, akamtoa Harmonize akakubali kuwa na Diamond, alimpenda. Ni wanapendana. Upendo ukizidi sana, baadaye unakuwa kama watu wanahadi wanakwaruza. Kwa hiyo ni misunderstanding.
watu mpaka wanaogopa kushikana mkono siku hizi?
Sasa si ni understanding kawaida. Wewe hujawahi chukia ukamtukana mtu tusi kubwa. Lakini si hujamaanisha. Kwa kawaida, mimi naona love tu. Vitu mbona vidogo hivyo vitu vinaisha tu kama upepo.
Ushaiwaza labda kutengeneza beats moja ukasema ili beats bwana, sasa hivi natamani wakutane labda Harmonize na Diamond Platnumz.
Mbona yako mengi? Ah. Wenyewe ndo hamjui.
Yako mengi.
2022 is going down. Watu wa tayari tu. Kuna mafestival manini manini vitu kibao.
Wanakutana wanyama wawili.
Ah, sasa sijajua watakutana au hawatakutana, ila mimi najua love tu. Watu wanapendana bwana.
Bwana huyo.
Hii masuala ya muziki na nini vitu vipo tu, lakini all love. Wale watu wametoka mbali, wametoka mbali wale si hatuwajui kama wao wanavyojua, wametoka mbali miaka kibao huko. Kwa hiyo miaka mmoja wili sione kama ni hamna, mbona watu waongei miaka mitatu minne, unakuwa tu umechukia. Wamechukia wale. Hasira zikiisha fresh. Mtu na mtoto wake, kwa hiyo kawaida.
Yeah. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema machawa, eh? Machawa wanafunguka wanasema ni bora Alikiba, ni bora Alikiba kuliko Diamond, kuliko Harmonize.
Ah, hao machawa sijui. Hao sijui hao. Hao sasa watafute machawa waulize wale, sasa waulize wao.
Unahisi machawa pia na wenyewe wanajenga mziki au wanabomoa?
Sijui chawa, kwani chawa anakuaje?
Yaani ni mtu ambaye anamkubali sana, mtu ambaye anampenda sana, anamfuatilia msanii.
Machawa inabidi wafanye kitu kimoja, wahakikishe mziki wetu unafika mbali na wanatoa chuki kati ya wasanii, wasitengeneze chuki.
Okay, kitu cha mwisho labda cha kukujua zaidi kama producer ambaye amefanya poa sana. Umezungumza kwamba Diamond na Harmonize huenda siku moja watakutana.
Nimesema huenda siku moja watakutana.
Umesema huenda siku moja utakutana.
Watakuja kumwona, washakutana sana.
Una biti zao nyingi.
Wana miaka kibao nyuma washakutana sana. Sasa hivi ni muda wa labda wao.
Biti kama ngapi tayari ushaandalia?
Sijawaandalia biti. Ila wale ni watu ambao watakutana. Washakutana sana nyuma huko. Kwa saizi tu kidogo hawajakutana, watu wanaongea, hamna, wataendelea kukutana. Watu wasidate tu, vitu vya kawaida, watu kuna kuchukia, hasira na nini, kwa kawaida kwa, lakini mimi naona love, naona kila kitu, muziki wetu ufike mbali. Wa Nigeria wenzetu wanapendana, wanasapotiana nini na nini.
Okay, S2kizzy, nimesahau kitu kimoja kuuliza. Watu wamekuwa mwitikio mkubwa sana leo hii baada ya kutangaza ile.
Yeah.
Unahisi kipindi kile hujatangaza labda kutoa promo ya bure, unahisi gharama yako ilikuwa ni kubwa sana?
Watu wanakujaga. Hamna, watu wanakujaga ila hawawi wengi hivi.
Gharama ilikuwa ni kubwa sana.
Wasanii wengi hamna, gharama sio kubwa, ila watu wengi walikuwa wanashindwa kuiafford. So kwamba